Shukuru sana mwe.
Eh?
Asante sana dada. Yaani hapa nilikuwa nawaza.
Ehe.
Sasa nitakula nini?
Eh. Eh.
Je, na unanunua nanilia wali 1500 na kwenye kako hivi.
Au ushibi.
Au shibi?
Eh.
Sasa nashangaa tu mwe.
Ah, ni ibada zimetusaidia.
Yaani kwa kweli.
Ukiona kakifungashio kalivyo, unaona watu hawa na wenyewe wanajichosha tu.
Ndio. Kwa kweli.
Lakini tukila hivi unakuta mtu anasema mwe kaduka kadu mbona kanakuwa?
Eh, ndio.
Kumbe sio tunaombewa.
Ah, kabisa.
Tunakuwa makini kwenye matumizi. Cheki ugali.
Ndio kabisa.
Zamani tuliambiwa mpaka si ulie kwenye nini.
Ah,
Mboga nimekuta nachelewa nikaweka kwenye kikombe.
ndio.
Hii nimebebea kwenye kabakuli haka.
Ndio.
Hiyo nimebebea humo maziwa nimekosa kwa kubebea.
Mm.
Maji ya kunywa na ya kunawa haya au mengine tutachukua huko nyuma.
Ndio.
Mwe, tuseme nini kwa Mungu?
Tunamshukuru sana Mungu.
Ah, basi.
Ndio.
Na tunavyoshoot hivi mtu akiona tunavyokula mkono umeshika simu, mwingine anasema tunalia kushoto.
Eh, kabisa.
Ingawa hata tungelia kushoto si mikono yote ni ya Mungu, bado sio dhambi.
Ah, ndio, hamna tatizo.
Basi mshukuru Mungu mdogo wangu, tuendelee na chakula.
Ndio, ndio. Amen, amen. Tuombe.
Amen.
Yesu, tunakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa uzima uliotupa.
Asante. Asante. Ndio.
Tunakushukuru sana Bwana, tunakushukuru mno, tunakushukuru sana.
Sana sana sana. Ndio.
Tazama, ni wakati mwingine tunaenda kula, ukapata kukibariki chakula hiki, ukapata kukibariki sana, kikafanya mapenzi yako katika jina lako Yesu nikiomba na kushukuru.
Amen. Ndio.
Amen.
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 Basi
Mm,
mshukuru Mungu.
kwa kweli. Mm.
Kazi ya wokovu.
Mm.
Tuendelee na mazungumzo yetu.
Ndio
Tunamshukuru Mungu.
sana
Singeweza kula hivi kwa hali ya kawaida.
kwa kweli.
Lakini wokovu Bwana.
Ndio. Mm.
Yote habari.
Ah, kwa kweli za sifa. Mimi siku zote naishaga kumshukuru tu Mungu. Namshukuru sana kwa sababu
Sauti iko chini, hata sikia kule.
nasema napenda kumshukuru Mungu wakati mwingi. Huwa napenda kumshukuru Mungu. Naangalia hali ya maisha nilionayo saizi, najaribu kukompea au kufananisha na ile hali niliyokuwa nayo zamani.
Ndio.
Naona ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ni kama sio ana huyo anayeishi, sio ana yule.
Ndio.
Unakuta vitu vingi vimebadilika. Ukianzia tu na upande wa tamaa. Hilo ni jambo la mshukuru Mungu sana.
Alafu kuna grupu nimetoa leo.
Mm.
Ndio kwenye simu yako.
Ndio.
Nimesema hivi.
Mm.
Wote mliomwambiaga Sifa, chukua nyama. Mliomwambia Sifa, mlioota kwamba nimeolewa na kijana fulani.
Mm.
Ambaye pale nimeweka picha yake nyuma.
Mm.
Alafu nikaweka na kawimbo kake kaka naendelea kuimba.
Mm.
Nyuma wote mtumwa na shetani.
Kwa kweli.
Unajua?
Mm.
Utakavyoishi na utakavyofikiria watu. Na wale nao wapo kwenye starehe zao.
Kabisa. Hayo kwa kweli.
Achana nao. Kwa hiyo kijana
Mm.
wakasema wamemuota mimi nimeolewa naye. Na wakati Mungu wangu nilikuwa sija hata kumwaga. Katika kwamba nilikuwa nataka vijana.
Mm.
Sikuwahi kumfikiria kama yule.
Mm.
Kwanza nilikuwa nimzidi pia zaidi ya mwaka.
Mm.
Mwaka lazima zaidi.
Mm.
Hadi sisi nilikuwa ninamzidi.
Mm.
Alafu alikuwa na hatua ya mbali sana tofauti na mimi.
Ndio.
Ni mwaka wa 2019.
Mm.
Lakini ambacho nimekuja kujua, ukiokoka vizuri mtu hawezi kukuletea taarifa za ujinga ujinga kirahisi.
Ndio. Kweli, kweli kabisa.
Ukiona mtu anakuletea taarifa za ujinga ujinga, jua amekujua na wewe ni mjinga mjinga kama yeye.
Mm. Unaendana nazo kwanza. Mm. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa sasa hakuna mtu wa kuniingizia namna za kijinga hizo.
Mm.
Ah, nimeota, nimeonyeshwa.
Mm.
Hayupo.
Kwa kweli.
Hayupo kabisa.
Mm.
Sasa niseme
Ndio.
Mungu ni mwema.
Sana. Sana.
Wokovu ni mzuri.
Sana.
Na katika yote
Mm.
Mungu asaidie sana.
Ndio da.
Haya, tuchanganye, tuongee hivyo kachumbari.
Mm. Sawa.
Unakuta mtu ati mara mimi nafanya kazi ila sizioni.
Mm. Mm.
Anasahau kwamba anakula akifungua au kama ni jioni anakula asubuhi, unakuta amekunywa chai
Asubuhi. Mm. Mm. Ya maziwa na mandazi.
jumla 3,000.
Eh. Jana.
Mchana amekula wali au
Chipsi mayai na mshikaki.
chips mayai, au chips mayai 2500 au 2000 na mishikaki 1000, 3000 na bigi soda ile kubwa 4000.
Kujumlisha hiyo tatu inakuwa saba.
Ukijumlisha
Tuendelee basi, bado jioni.
Jioni hapo kiu itamshika.
Sasa anafunga saa 2.
Ikifika saa 1, saa 1
Bado anayepita mahindi, sausage.
uji uji
Bado hao.
lete, ameweza kunywa uji, ana kiu, amechukua soda.
Ndio.
Lakini hapa
Ndio.
ona kama hapa mshikie nionyeshe chupa ya chai.
Ndio.
Hapo ni chakula tunakula. Niendelee na kula maana muda wenyewe huu.
Kwa kweli umeenda sana. Yeah.
Hiyo chupa ya chai.
Chupa ya chai yo.
Nakuja naye asubuhi. Na kutokana na kama baba yetu alituona vile ambavyo tunakuwa wazembe kula, alafu maji yanapungua mwilini, tunaanza kumlaumu shetani na kutundikiwa majivu ya kuongezewa maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi akasema tuwe tunakunywa maji kwa sana. Kwa hiyo maji tunakuwa nayo, tuende kununua kwa watu. Nipe chai ya 1000. Hiyo haipo. Kwa kanuni hiyo, rahisi sana kusimamia hata gharama kako, pamoja na kwamba ni kadogo, ila kaonekana hapo kutusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi ya kuzungumza ni mengi, ngoja tuishie tu hapo.
Sana.
Endelee kushiriki chakula.
Karibu sana.
Malizia. Kama unataka kumalizia, kumalizia.
Na mimi cha kusema tu hapo ni kwamba nazidi kumshukuru Mungu sana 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 sana.
Waje. Sana sana.
Na kukaribisha na wewe. Karibu sana uonje raha hii.
Karibu.
Amen.
Amen.